Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Okay. Karibuni sana katika habari hizi ambazo tunaangalia vitu vinavyotokea katika michezo na tukiegemea katika klabu kongwe na klabu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inaitwa Simba Sport Club ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, Ilala, katika mtaa wa Msimbazi. Na hapo nasi tupo katika studio zetu tukiongea yanayotakiwa kuongea, habari tulizozikuta na habari zilizokuwa breaking news kwa ajili ya Yanga ya Simba Sport Club. Habari tuliyoikuta na tukiwa ofisini kwa Simba na CEO wa Simba ambaye anaitwa Senzo Mbatha, ambaye sasa hivi sasa ameonekana ya kwamba wachezaji fulani walioletwa na mchezaji walioletwa na huyu walioletwa na kocha Van der Block ambaye ni kocha ambaye amefanya naye kazi huko Kaizer Chiefs, lakini sasa hivi anahitaji kuwaleta wachezaji ambao amewapendekeza yeye katika kikosi cha Simba na kuwatema wachezaji ambao hawahitaji na kwenye mfumo wake hawana maana. Mchezaji mmoja mmoja ambaye amemtaja yeye akiwepo sana tukimsikia sana Kibro Cheche ambaye alikuwa ni mchezaji wa Azam ambaye alikiwasha sana Azam, lakini anaonekana kwamba bado kiwango chake kinahitajika Simba ili waweze kuchukua kombe la timu ya kombe la klabu bingwa Afrika, ambako Simba wanakuwa wana imani ya kwamba wakisajili wachezaji wakongwe na wazoefu wanaweza kuwapa kombe, lakini hapo hapo tulipo, lakini bado Kibro Cheche anasemwa kwamba atakuja Simba Sport Club, na wachezaji wengine ni kama vile mkongwe wao Emmanuel Okwi, wachezaji wanaotajwa kusajiliwa na Simba Sport Club ambao sasa baada dirisha kufunguliwa wanatakiwa wapendekezwe na kusajiliwa. Hawa hapa wachezaji ambao wanadhaniwa na kocha kuingia katika klabu ya Simba, na wachezaji wengine wakiwa wanatajwa, wengine hapa anaitwa Khama Billiet. Nasi hapa tunataka tumuongelee Khama Billiet, mchezaji ambaye anacheza Kaizer Chiefs na sio wa Simba. Mbatha amewafanyia huko na huko ndiko aliko ana uwezo wa kuwasiliana na viongozi wa Kaizer Chiefs. Huyo sio wao, ameamua kuamua kufanya na kumheshimu kocha wake ili aweze kuleta vitu vikubwa Simba Sport Club na kuchukua kombe la Afrika Klabu Bingwa. Na kuchukua kombe alihitaji ku wachezaji ambao sio wazoefu, ndio maana wanataja wachezaji wazoefu kama Billiet ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na ni mchezaji anayejua mpira, anajua kuchezea mpira, kiungo mshambuliaji kama Luis Miquissone. Kwa huyu hapa mchezaji anatakiwa aje Simba Sport Club aweze kupata namba na kupambana na kina Chama ili aweze kuisaidia Simba Sport Club. Khama Billiet ni mchezaji ambaye anauchezea mpira na anapenda kufunga magoli endapo amepata nafasi, na sio mchoyo wa pasi. Anaweza kupiga pasi za kushoto na kulia ambazo hizo zinaweza kumfanya Kagere au Boko afanye mambo makubwa ambao watafanya kumsajili huyo jamaa ambaye anaitwa Kibro Cheche, naye atakuwa na connection nzuri. Katika hao wote wachezaji tuliowataja, kwanza Khama Billiet wametenga hela kama bilioni 1.3 ili waweze kumnasa huyu jamaa mwenyewe tu, sababu wanataka lengo ni kumsajili Khama Billiet ili Simba sasa isiwe na waza kuchukua ligi kuu tu. Ligi kuu wanaweza kuchukua hadi mara 8 wanavyosema wenyewe, lakini sasa uwezo wao ni kuchukua klabu bingwa. Ukitaka kuchukua klabu bingwa lazima una wachezaji wanaojitambua, wenye kutaka Nia ya kuvaa medali. Simba Sport Club wamekiwasha moto ko watataka kumsajili mchezaji kama Billiet kwa hela yoyote ili waweze kumleta Simba Sport Club. Habari hizo tumezinyaka sisi kupitia ripoti ya kocha Van der Broek ambaye ni kocha wa Simba Sport Club, ambaye sasa hivi ni Mbelgiji huyo, ambaye sasa hivi corona ndio iliyosimamisha michezo yote, nasi tukiwa kwenye tetesi za usajili. Lakini sasa Simba kumtumia Anspop, mtu wao ambao wanamtumia kusajili na kumtuma nchi yoyote ile, anatakiwa safiri hadi South Africa, Afrika Kusini kule, ili aweze kuongea na mchezaji huo Johannesburg kule, au kuongea na viongozi wa Kaizer Chiefs waweze kumnunua jamaa huyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Katika habari hii tunaweza
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.